A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Akhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu inaitwa utaratibu wa kumtoa jini na kutibia maradhi ya kijini. Yaani wapo watu ambao hulalamikia hali za namna hiyo, alishazunguka kwa waganga kwa matabibu mpaka basi. Ngine nakwambia, yani hii gharama niliyoingia, hata kama ningeweza kujenga nyumba pia. Haya ni mahangaiko ya watu, lakini itambulike ya kwamba hiki ninachoenda kufundisha, manake tunaenda kupambana na jini katika kuondosha katika miili yetu au kumuondosha katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu hawa majini mara nyingine unapotaka kupambana nao ni vyema pia uweze kujipanga vizuri kutokana na vita vyao vya aina mbalimbali. Hivi ushapata kusikia kwamba jini katoka kaenda kumvamia yule mtabibu mwenyewe? Watu wengi hamjapata kusikia hivyo visa vya namna hiyo, lakini kwa sisi tunaodili na mambo haya tunapata shuhuda za aina mbalimbali. Unasikia mwenzio bana, jini katoka kwa mgonjwa yule, basi kaenda kumvamia mtabibu mwenyewe. Kwa sababu ukiwa ni mregevu katika hali za namna hiyo, basi utakutana na chuma kizito sana, au utapigwa na chuma kizito, yani utaweza ukaa ukaamini ya kwamba ndio yamekutokea katika hayo. Sasa ikiwa sasa kama tunataka kumdhibiti jini, ambapo kila anapotolewa anarudi, anatolewa anarudi, na wapo wagonjwa namna hiyo wenye kusumbuliwa na mashetani, anasema shatolewa sana, lakini bado shetani yule anarudi katika mwili wa yule mgonjwa, na mgonjwa kuendelea kuugua. Sasa majini kama hao husababisha maradhi mengi sana ndugu zanguni, husababisha maradhi mengi, maradhi ya moyo. Unaweza kwenda kupima hospitalini kwamba una maradhi ya moyo mathalan kama vile pressure, na kwa sababu pressure ni moja miongoni mwa maradhi ya moyo. Sasa unaweza ukatoka mwenyewe unaenda hospitalini vizuri tu, labda tu kwa sababu tu umezidiwa zidiwa tu mwilini na nini, ingawa hujajijua kama wewe una pressure au vitu gani. Sasa ukifika kule unajikuta unapimwa vipimo na unaona pressure yako iko juu mno, mpaka daktari anakuuliza, hivi umekuja mwenyewe hapa hospitalini, hujaletwa na mtu? Anakuambia mimi sijaletwa na mtu, nimekuja mwenyewe. Kweli kweli? Hapana, sisi hatukuruhusu uondoke tena kurudi nyumbani, lazima tukuandalie kitanda ulale. Na kweli utaandaliwa kitanda ulale, ingawa utajaribu kujitetea useme, jamani mimi ni mzima, hata mkisema mimi nikimbie hapa mpaka huko ninaweza nikakimbia. Anasema hapana, vipimo vinatuonyesha we pressure yako iko juu sana. Lakini mgonjwa anasema mimi niko vizuri. Sasa haya ndio matatizo na mabalaa ya majini kama hawa. Kwa hiyo unakuwa mtu anapata maradhi ya moyo katika mtindo kama huo, kifua kinakuwa kinabana, pumu sio pumu, upumuaji unakuwa ni mzito. Akienda kupima labda anajua labda ni pumu au nini, vipimo vinamwambia wewe huugui chochote. Lakini anasema jamani, mimi naumwa. Vipimo vinasema hapana, huyo haumwi, huyo naongopeeni. Sasa wanandugu wanabaki wanashangaa, tumwamini nani? Tuamini vipimo au tumwamini mgonjwa mwenyewe? Katika hali za namna hiyo.
Mbavu unakuta zinauma sana, mbavu zinabana katika hali ya namna hiyo. Unamkuta mtu huyu mwenye kuugua mashaitani kama hawa wakorofi, kichwa kwake, maradhi ya kichwa ni hatari, kichwa kiishi maisha ni mwake, yupo katika hali ya namna hiyo, miguu inauma, miguu inawaka moto. Lakini pia wakati mwingine unamkuta ni kuanguka anguka tu ya kazi yake, kana kwamba ana tatizo la kifafa, kupiga makelele huku na kule. Waishamchukua mgonjwa huyo kumpeleka sehemu za aina mbalimbali, lakini bado zinashindikana. Sasa mimi nakufumbulia kitendawili cha kuweza kumkamata huyo jini na kwenda kumuua moja kwa moja na kumtoa na kumuua moja kwa moja, na wala asiweze tena kurejea katika mwili wa mgonjwa wako. Sikiliza, fuata hatua hizi nimeziandaa, ni hatua takriban hatua nne. Hatua nne muhimu. Hatua ya kwanza ni hii: tafuta kipande cha mgomba. Nadhani mgomba mnaujua, eh? Tafuta kipande cha mgomba, na mgomba huo utauchana kidogo tu, utauchana katikati mwake, na utatia dawa ndani ya ule mgomba ule uchana ndani mwake. Dawa yenyewe utatia dalia ya kwanza. Kitu cha pili utakachoweka, utaweka kivuli cha mgonjwa, kwa maana mgonjwa yule ataenda kusimama sehemu pahala pa jua, kisha asimame afanye mikono namna hii. Kwa hiyo wewe sasa utaenda kumteka ule mchanga uliofunikwa na nini, na kivuli chake, sehemu zote za pingili za nini, za makunjamano ya viungo, mathalan eneo hili, eneo hili, eneo hili, eneo hili, sijui kiunoni, magotini, miguuni. Utachukua vile vijimichanga na nini vidogo tu kidogo tu kiasi, Akiwa katika hali yake ya maradhi yake, akiwa hali yake jini yule anatetema, au akiwa amepumzishwa, vyovyote vile wavyo, almuhimu wewe chukua hiyo. Lakini kitu kingine, kucha za mgonjwa, kucha za mgonjwa, na hasa kucha tunasema kucha za miguuni, lakini ukiweza zote miguuni na mikononi inakuwa ni bora zaidi. Lakini kitu kingine, nywele zake huyo mgonjwa mwenyewe. Chengine ni mate ya ule mgonjwa mwenyewe mwenye kusumbuliwa na mashetani. Kisha hivyo vitu utakapovichukua sasa, utaenda kuviweka pale ulipopachana kwenye ule mgomba pale katikati ulipopachana, ndipo utapoenda kuviweka hivyo vitu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utachukua kile kimgomba kile ambacho tayari umeshakifanyia kwenye hatua ya kwanza. Sasa utachukua sanda au kitambaa cha sanda hiki wanachofungia maiti. Utachukua kile kitambaa, utakimwagia dawa ya dalia kama hivi umekitandika, kama mathalan kama hivi kwenye meza yangu, unachukua dawa unanyunyiza kwenye kile kitambaa chote, kisha utaifunga yani kile kigogo cha mgomba utakiweka hapa kwenye hicho kitambaa, halafu utafungia sawa, kama inavyofungwa pipi vile, wanasema ile pipi kali, jinsi ilivyo huku imefungwa na huku ikafungiwa vile. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, utachukua huo mzigo huo sasa wa mgomba ambao tayari ushafungwa, peleka katika makaburi au makaburini. Huko utakuwa na wakati unapeleka wewe nenda tu unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, kana kwamba unaenda kumzika kiumbe au mtu, yani mtu aliyekufa, yani anaenda kuzikwa vile, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na kimoyomoyo tu, si mpaka iwe ni sauti. Na ukifika makaburini, huko makaburini utachimba kijieneo kidogo, ambalo eneo hilo linatosheleza kuingia lile gogo la nini, la mgomba. Unapokiingiza katika lile shimo lenyewe sasa, utakuwa unasema maneno haya kwa maana ya kunuilizia. Anasema nimekuja kukuweka kivuli, nimekuja kukiweka kivuli cha fulani bin fulani. Ndio ule mgonjwa yule kule unamsema sasa, nimekuja kukiweka kivuli cha fulani bin fulani, sawa, na nimekuja kumzika na kumfunga jini aliye mwilini mwa fulani bin fulani. Popote pale atakapokuwepo asionekane tena na shetani huyu, yani shetani huyu asiweze kuona kivuli cha huyu mtu popote pale atakapokuwepo tena. Subhanallah. Nataka kwenda kumtoa yule jini wake, na nitakapomtoa nataka aje hapa haraka sana katika maziko haya au kilipozikwa kigogo hiki, na atakapokuja shetani huyo asitoke tena maishani mwake hapa. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, ukimaliza kuzika, soma Ikhlasi 7, soma Falaki 7, soma Nasi 7, soma Aljin 1 au 5. Kisha utamalizia kwa dua maalum ya Suratul Jinni. Katika hali hizo, naomba ulikariri vizuri, utaratibu huu ni mzito, lakini unaenda kumaliza, unakata mzizi wote wa fitna wa mashetani wanaosumbua katika mwili wa mgonjwa. Na wakati huo utakuwa unatia nia ya kumvuta yule jini mwenyewe, ambaye jini ndio aliyopo katika mwili wa yule mgonjwa au anaendelea anayesumbua katika mwili wa mgonjwa fulani. Utakapomaliza, fukia shimo lako vizuri tu, lile shimo lifukie, ambalo lile shimo lenye kuwa na ule mgomba ndani yake. Kisha ondoka, rudi zako nyumbani alipo yule mgonjwa mwenyewe. Sasa utakapofika huko nyumbani ambapo ndipo alipo huyo mgonjwa mwenyewe, utampandisha yule jini katika mwili wake, katika mwili wa yule mgonjwa, na atakapopanda utamwambia haya yafuatayo. Utasema, wewe jini, na kuamuru utoke kwenye mwili wa huyu mgonjwa na uende makaburini, ndipo alipo huyu mgonjwa. Huyu mgonjwa yuko makaburini kule, na kuamuru utoke uende kule makaburini. Mgonjwa wako hayupo hapa tena, bali yupo makaburini huko. Haya ni maneno ambayo utakaweza kumwambia huyo mgonjwa, huyo sheitani aliyopo katika mwili wa mwanadamu. Na wala usiweze kumwambia kama hivi ninavyoongea mimi kwa utaratibu, kwa unyonge, la hasha. Yani sema ile zajir, nita ile zajir, mafukuzo, yani kama unamfukuza yani, au kama ile kisa zile, yani kama maapizo unamwapiza, vitu vya namna hiyo. Wallahi nakuapia, utaona namna gani shetani huyu anavyotapatapa, anavyopata tabu na kutaka kutoka kwenda kwenye hilo ligomba lililoko huko, kwenda kwenye lile gomba ambalo la ndizi lililowekwa huko lenye zile nywele, kivuli, kucha na yale mate yule mgonjwa. Jini huyo atatoweka, hatoweza tena kurudi katika mwili wa mgonjwa abadan abadan. Na kueleza haya ni hekima za wazee wetu huko walioweza kutuachia vijana wao, ingawa vijana wa 2000 haya mambo hawajui na wanasumbuliwa sana na mambo kama haya. Hatoweza kurudi tena yule shetani, yani sawa, umeshakwisha kumfunga huko alipo, yuko kwenye mnyororo mzito, huko alipo yupo kwenye kamba nzito zisizooza zisizokatika, na shetani yule atabakia huko na mgonjwa atabakia akiwa salama kwa utukufu na uweza wake muumba wa mbingu na ardhi, kwa utukufu na uweza wake muumba wa binadamu na majini. Ikhwan, ndugu zangu, hii ni sadaka na kuachia, nenda kaitumie ili ujinusuru na viumbe hawa waliokuwa ni hatari.
Nenda kamalize tatizo lako, suluhisho lako limekwisha patikana, ni hili kwa utaratibu huu. Kama utaupatia vyema, wallahi mgonjwa wako atasahau maishani mwake kwamba alikuwa anasumbuliwa na mashaitani, kwamba alikuwa ni mtu ambaye halali hali karibia takriban watu wanadhania sasa atakuwa ni chizi, atakuwa ni mwenda wazimu, lakini hili tatizo linaenda kuondoka kwa huruma yake Rahmani. Inshallah, mimi Shekh Khamis Suleimani na Nyumba ya Tiba na Dua kwa ujumla wake tunasema ndani ya nyumba utapata tiba, ndani ya nyumba utapata dua, kwa kuwa sisi tunashughulika na mambo ya tiba na tunashughulika na mambo ya dua. Njoo tukuombee kwa shida na mitihani ya aina mbalimbali, njoo tukutibie kwa shida na maradhi ya aina mbalimbali. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi raayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.